Msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mbogwe mkoani Geita, Elias Kayandabila, ameomba wananchi wa jimbo hilo na taifa kwa ujumla kulinda amani iliyopo kwa kutosababisha vitendo vya uvunjifu wa amani siku ya Jumatano Oktoba 28. Aidha, msimamizi huyo wa uchaguzi amesema kuwa iwapo vyama ama wananchi wenyewe wakiwa na malalamiko wawasilishe katika ofisi ya msimamizi huyo ili kutatuliwa changamoto zao. Msimamizi huyo wa uchaguzi jimbo la Mbogwe, Elias Kayandabila, amesema hayo jana alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake.
Upande wa usimamizi wa vituo tayari tumekwisha kamilisha na tumekwisha pata watumishi ambao watakaosimamia. Lakini pia hivi karibuni kama mnafahamu, wiki hii tumekuwa na zoezi la kupata mawakala. Ninayo furaha kusema kwamba hapa kwetu Mbogwe siku ile ya kwanza ya tarehe 21 tulikwenda vizuri kabisa. Vyama vyote tumepata mawakala na hadi sasa hatujawaza kuwa na malalamiko yoyote kutoka kwenye chama chochote kile. Kwa hivyo naishukuru tume pia baada ya kuona jiografia zetu zimekuwa ngumu wameweza kuongeza na leo tarehe 23 mwezi wa 10 ni siku ya mwisho kwa ajili ya kuapisha mawakala. Lakini na sisi tuko hapa ofisini na wenzangu wasaidizi kwenye kata wote wako ofisini, nimetoa maelekezo, wako tayari kama kuna mtu anadhani alisahaulika au alikuwa na dharura. Tarafa tatu kwenye jimbo letu tumegawa mafunzo yatafanyika kwenye tarafa tatu. Tarafa yetu ya Mbogwe yatafanyika kwenye eneo hili la Kagil hapo kwenye kiwanda chetu cha kwenye jineri yetu, lakini kutakuwa kuna mafunzo ambayo yatafanyika pale Mbogwe sekondari kwenye tarafa ya Mbogwe, lakini pia tutafanya Lulembela sekondari pale kwenye tarafa yetu ile ya Ilola Nguru. Sasa kwenda kwenye tarafa kumerahisisha watu wale walioko kwenye matarafa, kwa sababu watumishi wengi sana tulishauri ni vizuri watoke kwenye maeneo yao kuepuka usumbufu na kurahisisha kazi siku ile tarehe 28.
Kayandabila akizungumzia suala la maandalizi ya uchaguzi mkuu amesema kuwa asilimia 98 yamekamilika na kwamba hadi sasa wanaendelea kupokea vifaa mbalimbali vya uchaguzi mkuu, huku akisema kuwa vyama vyote vimepata mawakala na kuongeza kuwa kama msimamizi wa uchaguzi hajapata malalamiko yoyote juu ya suala hilo.
Karibia asilimia 98 ya maandalizi yote ya uchaguzi yamekamilika. Tulianza kwanza kwa mafunzo kwa maana ya sisi wasimamizi wa uchaguzi yalikamilika, lakini pia tumepokea vifaa. Hadi sasa tumeendelea kupokea vifaa, karibia vifaa vyote vya tume vimekamilika, lakini kuna vifaa vichache tu ambavyo bado viko njiani havijaweza kufika.
Pia msimamizi huyo wa uchaguzi jimbo la Mbogwe mkoani Geita, Kayandabila, amesema kuwa jimbo hilo lina jumla ya vituo 413 vya kupigia kura na kuwataka wananchi wote wa jimbo hilo kujitokeza kwa wingi vituoni ili kuchagua viongozi watakaoona wanafaa kuwaletea maendeleo.
Na vituo 413. Kwa hiyo kwenye kila kituo kutakuwa na wasimamizi wanne. Kwa hiyo unaongelea ni karibia 1600